Leo ni leo. Nitakwambia kitu ambacho lazima ukielewe. Ukiukaribia uso wa Mungu, hii nuru isiyofikika, anatafuta mauti ndani yako, aiondoe. Aiondoe kwanza, kwanza. Uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, hasira, usuda, wivu. Kuna watu wana wivu sana. Yaani huwezi kuona mtu akitoka akiendelea hutaki. Na sio wewe, ni roho inayotenda kazi. Mpaka aishughulikie iishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unipe simu yako niwe naangalia muda. Unipe simu yako. Maana nasikia naweza kuongea mpaka saa 12. Nikakosa utaratibu wa muda. Yes. Watu wamekuwa wa ajabu sana. Na nimekuambia umekuja kwenye chuo cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana halisi Mungu alikuwa ananiuliza, unaweka wewe unataka kuweka wakfu hii nyumba yote kwa Mungu. Unajua ni ya nani? Sasa mnaniuliza tunafanyaje? Unaweka wakfu nyumba uliyojenga wewe. Hapo unapoishi takasa na kubariki. Kubariki. Tumeelewana? Ukiweka wakfu unaweza kukutana na vitu vingine ambavyo huelewi. Kwa sababu sio ya kwako. Hata hekalu lilijengwa alafu wakaweka wakfu watu waliojenga. Wangapi mmenielewa? Niliona roho si kama ni haielewi, kama ni tumbili, kama ni nini, sielewi, na ikawa napigana na mimi. Na nimetoka usingizini sijamaliza kupigana nayo. Nikasema hapa. Nikakumbusha, unajua mwenye nyumba hii ni waita gani? Hata Mungu hana mambo ya kwake. Nikamwambia hii achana nayo. Takasa, bariki, endelea kuishi. Muda wako ukifika toka. Ukishajenga kwako utaweka wakfu. Tena unaweka madhabahu ya Mungu kwa hakuna shida na chumba cha maombi. Unanielewa kweli? Japo unaweza kubariki na kutakasa pakawa salama kwa sababu ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Inawezekana. Lakini ile kabisa kumalizana nayo uweka wakfu. Watu walizindika miji hiyo, waliiwekea ramani yake. Haya sasa. Haya. Amen. Sasa unaweza kwa Mungu lakini akakutafuta wewe. Badala wewe umtafute, anaanza kutafuta ulivyo. Anza kuangalia ulivyo, akubadilishe kwanza. Wengine wana kiburi. Haambiliki, haambiwi, hawezi kuelekea. Wengine wana asili ya kutokuelekezwa, yani yeye ni yeye. Unanielewa? Sasa mtu wa wilaya amekwenda kuomba atumike, Mungu anamtumiaje? Sasa watumishi wengine wakija kuelekeza, utaelekea wewe? Itakuwa shida. Sasa hiki kitu kinaweza kufanya mtu akawa mbovu sana. Kwa hivyo inachofanyika, unaenda kwenye uwepo wa Mungu, alafu anaanza kupambana na wewe. Anaanza kupambana na wewe. Bwana Mungu, umenisubirisha sana muda mrefu. Mbona hujanipa? Ndicho kisema, subiri. Haya mambo ni mepesi, nitakupa tu, mimi ni Mungu. Ila nikusaidie, kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hebu tulia hapa, nikutengeneze. Unashangaa inachukua muda, inachukua muda, inachukua muda. Mpaka unahisi kama Mungu amechelewa, lakini hajachelewa. Anakutengeneza wewe ili ufikie kiwango anachokitaka ndani yake. Sio ndani yako, ndani yake yeye ambaye hana mauti. Amen. Anasema and lives in unapproachable light. Anasema anaishi katika nuru isiyofikika. Sasa sikiliza, Mungu anaishi katika nuru isiyofichika, fikika, unapproachable, manake huwezi kuiendea nuru ya Mungu kwa urahisi kama unavyofikiria. Na ndio wana wa Israeli wapeleke agano la kale, alafu nirudishe agano jipya, tutamalizana sawa? Agano la kale, wakati Mungu ameshuka kwenye ule mlima wa Sinai, si ndio? Ule mlima wa makusanyiko. Musa aliambiwa waambie wasogee mlima. Wasogee nini? Wala mnyama asikaribie nini? Lakini fikiria, Musa ndiye anaingia kwenye wingu. Na ni mwanadamu kama sisi. Nini maana yake? Musa alikuwa amepondwa akamfanana Mungu. Asante. Naomba nirudie, hawajanielewa. Si mnaelewa kwamba Musa alifanya makosa ili azuiliwe kwenda katika nchi ya Kanaani? Si mnaelewa? Nikuulize swali. Musa alifanya makosa kwa kutaka au kwa kusababishiwa na watu? Kwa hivyo haikuwa asili ya Musa kukosa. Ungeshangilia, ungeshangilia, ungeshangilia tu, unaelewa ninachokisema. Haikuwa asili ya Musa kukosa. Alikuwa ameshapondwa. Ile jiwe likikuangukia ni kusaga tiki tiki.
Ukijikwaa kwalo utavunjika vipande vipande. Kwa hivyo alikuwa ameshavunjwa vunjwa na alikuwa amesagwa tiki tiki. Lakini walipompa pressure ya maji, pressure, akarudi ubinadamu. Sema hawa watu na maji. Mungu nifanye nini? Ongea nao mwamba utoe maji. Ah, hawa wananisumbua. Pa, pa. Akaambiwa umekosa kuniheshimu. Kwa hivyo kosa la Musa lilikuwa la wana wa Israeli. Haya. Na ndio maana alikosa Kanaan, lakini mbinguni utamuona. Ukifika ulizia yuko wapi, utaambiwa Musa huyo hapo. Kwa sababu lilikuwa kosa la kusababisha. Na Musa alikuwa na kiwango cha kuongea na Mungu uso kwa. Kwa hivyo inaonekana Musa alikuwa ameshakuwa kama Mungu. Na hata hivyo unajua Mungu alimwambia nitakufanya uwe Mungu kwa Farao. Oh Jesus. Kwa hivyo Musa alikuwa ameshafikishwa kiwango cha Mungu. Na ndio wanasema alikuwa mnyenyekevu kuliko wanadamu wote. Kwa hivyo kiwango cha unyenyekevu kinakuwa juu sana kwa mtu yeyote aliyebadilishwa kuwa kama Mungu. Anakuwa mnyenyekevu sana. Ndio dalili ya kwanza. Sio upako mwingi, unielewe. Unaweza kuwa na upako lakini kiburi kiko pale pale. Nazungumzia nini? Unyenyekevu kiwango cha mwisho kabisa kinapatikana kwa watu waliobadilishwa wakawa kama Mungu. Hii mbwembe ya mabega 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 na nini maneno mengi hii bado, kwa sababu mpaka mtu afikie mahali awe kama Musa. Wanasema alikuwa mnyenyekevu kuliko wanadamu wote chini ya uso wa dunia wakati wake. Na hakuna mtu aliyeongea na Mungu uso kwa uso isipokuwa nani? Musa, mtumishi wa Mungu. Hivyo kosa la Musa lilikuwa la kusababishwa. Alikuwa amebadilishwa kiwango cha kuingia ndani ya utukufu. Angalia, wingu linashuka hapa, alafu anaingia linafunga kwa nyuma, anakaa ndani ya wingu. Wanaongea uso kwa uso, wamekaa kitako, anaandika sheria. Akimaliza anaondoka, akija anarudisha ule utaji. Wana wa Israeli wakimkaribia wanakimbia mbio, maana anang'aa. Nini maana yake? Alikuwa ameshabadilishwa. Hakuwa mtu wa kawaida Musa, na ndio maana hata mwili wake malaika walitaka kuuchukua ikashindikana. Mikaeli akashuka akasema, mnasemaje? Msiguse mwili huo na Bwana wangu awakemee. Aliposema hivyo, manake alimwachia Mungu vita vya mwili wa Musa. Bwana wangu awakemee, manake mimi siwezi, malaika anakuja Mungu mwenyewe, na huo mwili msiuguse. Mwili wa Musa ukahifadhiwa mlimani vile vile, haukuguswa tena, kwa sababu alikuwa amebadilishwa kiwango cha kimungu. Sasa hebu mtafuteni Mungu, tuendelee. Kwa sababu watu wengi mnataka vitu lakini hamtaki Mungu. Mnataka baraka zake na vitu vya kuokota okoteza. Mtoke navyo mbio mseme tumepokea tumeenda. Hata watu wengi wanakuja makanisani wapate vitu waondoke. Si kwamba waendeleze imani. Unawashangaa, kanisa litaka spika hawataki kununua, wameshapata mambo ya kwao. Maisha yao yako sawa. Sasa ninataka ili hawataki chochote kwa sababu wana mambo yao. Na wakiwauliza na ukienda kwao wanakula wanashiba, hawana tatizo. Kwa sababu hawaoni haja ya ufalme. Unaelewa? Haya mambo ya ufalme kwao inakuwa ni shida kwa sababu hawajabadilishwa kufika hapa. Anasema yeye anaishi katika nuru isiyofanya nini? Kwa hivyo ukija kwenye Agano Jipya, sawa? Haleluya. Watu wamekuja kwenye kanisa wakati mitume wameshaanza kufanya huduma. Watu wakauza mali wakapeleka hekaluni, sawa? Watu waliokoka kweli kweli waliobadilishwa wakapeleka mali zao zote walipokuwa wameahidiana. Lakini kuna watu wawili, Anania na Safira, wao walikuwa hawajabadilishwa, walikuwa ni waongo. Umeelewa? Agano Jipya, si ndio? Walikuwa wana asili ya nini? Ya uongo na mashaka. Nafikiri hawakuwa wanakuja kwenye vikundi vya maombi, walikuwa hawaji pia na vipindi vya maombi ili watofautishwe au wabadilishwe. Kwa hivyo mali zikaletwa, nao wakaja wakasema sisi tumeleta. Petro akawauliza, hivi ndivyo ilivyokuwa? Tuliuza. Akasema kwa hivyo wewe umeamua kumdanganya Mungu eti? Basi tangu sasa huo mweleka akafa. Akaja wa pili, kumbe mlikubaliana. Akasema kama mume wako, kumbe mlikubaliana haya mambo, mdanganye Mungu eti? Basi miguu iliyomchukua mume wako ndiyo itakuchukua wewe. Akaanguka. Kwa nini ule uwepo uliwagomea? Kuna asili iliyokuwa ndani yao haikuwa sahihi. Na badala ya wao kutubu na kunyenyekea mbele ya kina Petro na kusema tusamehe, tumekuja kusema uongo, walikuwa wakakamavu kusema uongo. Haujanielewa ninachokizungumzia. Unajua Biblia inatakiwa uielewe vizuri. Kuna wakati mwingine tunaweza kuuliza kwa nini ikatokea. Niulize swali, Adamu na Hawa, Mungu alipowaambia mko wapi? Sawa? Wangesema Bwana, tumeshakosea, tunatubu, tungefika hapa tulipo? Ha? Anakupa tu mfano, tungefika hapa tulipo? Kwa hiyo kulikuwa na nafasi ya kujitetea kwa Mungu na kusema tunarudi, tunanyenyekea, tunaacha hiyo njia mbaya. Lakini wao hawakusema, walikwenda wamenyooka. Tuliuza hivyo hivyo. Hamjui kwamba mnamwambia Mungu? Sisi sio watumishi tu, tumebadilishwa na sisi. Petro akikusogea hivi una ukimwi, ukimwi unanyauka unatoka. Sasa mtu huyu amebadilishwa. Kwa hivyo unaongea na Mungu, sio Petro. Na kwa sababu hiyo ilibidi wafe. Hawakuwa na muda wa kutubu. Na ujue hivi, Anania na Safira walienda jehanamu na wako jehanamu. Maana hakuna rehema iliyokuwa. Si ndio ilikuwa wakati wa toba? Si ndio ilikuwa wakati wa Agano Jipya? Kwa hivyo walienda wapi? Jehanamu. So watafute mbinguni ukifika, ukianza kuuliza samahani, naombeni nijue Anania na Safira kama wako kwenye viti humu ndani. Hutawakuta Anania na Safira mbinguni, maana walienda chini. Walidanganya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo akiona umekuja na asili ya uongo, anaikabili kwanza. Anaishughulikia ili itoke uweze kupokea majibu sahihi katika ufalme wa Mungu. Na safari kuu ya kumtafuta Mungu ni safari ya kubadilishwa.
Amen.
Wangapi mtaanza kutafuta uso wa Mungu kwa viwango vingine? Sawa, uweke ratiba yako binafsi. Mimi ni ratiba yangu mpaka Yesu arudi. Ya kutafuta uso wa nini? Bwana. Yes. Yes. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa mikono yangu kabla ya semina hii. Mpaka mke wangu ananiuliza, sasa si leo umefanya kazi umechoka sana, utaenda kweli kanisani kesho? Ambia naenda. Naoga. Begi langu la Biblia na kitabu, huyo naingia mpaka asubuhi. Sasa tena naenda nafanya kazi tena nakuja nimechoka tena naingia hapa. Nini maana yake? Nini maana yake? Kuna mkataba nimefanya na Bwana wangu Yesu. Na huu mkataba lazima niumalize. Nimesema mwaka huu mzima ni hekaluni. Mwaka mzima hapa. Mpaka sakafu inifahamu. Na hakuna godoro hapa, hakuna blanketi. Kuna kitu nataka kifanyike Tanzania. Ninaongea na Mungu hapa, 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 hapa. Ninashughulika na kanisa la Mungu hapa, sitoki. Kwa sababu kuna wamekuja mpaka wachawi wanakuja kupigana hapa. Wamekuja mara nyingi, wanakuja kupigana. Wanakula bakora wanaenda. Hapa. Lazima uelewe kuna wakati lazima umtafute Mungu kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kubadilishwa. Faida yako sio pesa, mali na utajiri. Faida yako ni kubadilishwa umfanane yeye aliyekuita. Amen. Kwa hivyo wanasema anadumu katika ile nuru isiyoweza kufikika. Na kwa maana halisi ukitaka kuifikia hiyo nuru mpaka uwe na tabia ya kwake. Amen. Musa alikuwa na tabia ya unyenyekevu. Si mnajua unyenyekevu ni tabia ya Mungu? Tunda la Roho, si ndio? Kwa hivyo Musa alikuwa na unyenyekevu ambaye ni tabia ya nani? Ya Mungu. Aliweza kuingia ndani ya wingu bila shida. Wangapi mmenielewa kufika hapa? Musa alikuwa na tabia ya nani? Ya Mungu. Aliweza kuingia ndani ya wingu. Wana wa Israeli manunguniko, kiburi, wasingeweza kuingia. Na alikuwa anaambiwa nikishuka waambie waondoke, nitawaua. Hata hivyo mnajua Haruni pia alikuwa mabadilisho. Wakati watoto wake wawili Eleazari na nani walikwenda kutoa dhabihu, si ndio? Kama baba yao, wakachukua vyetezo madhabahuni. Tunataka kutoa dhabihu kama baba yetu anafanya. Wakainua vyetezo juu, moto ukashuka ukawapiga wakafa mara. Kwa sababu hawakuwa kama baba yao, wakataka wawe hapa. Akawazuilia. Jesus. Endelee. Nilikwambia kipengele hiki kinaweza kuzungumziwa hata mpaka Jumapili. Ni kirefu namna ya kubadilisha. Usishangae kwa nini hujaanza kufanya miujiza mikubwa. Shida sio miujiza mikubwa, unayo tayari.
Amina.
Ila ameweka stop mpaka ukae kama yeye.
Amen.
Amen. Kuna vitu ambavyo hawezi kuviruhusu tu kwa sababu unataka.
Anataka tu avizuilie ukae vizuri kama anavyotaka yeye. Haya, nisikilize. Nimesema kwamba wakati wa maombi ya maandalio, kama nilivyosema, kwa ajili ya kusudi la Mungu, Mungu hufanya kazi juu ya mtu kubakia katika mazingira maalum. Wakati mwingine katika muda huu wa kubadilishwa, Mungu anaweza kukuruhusu tu ukae katika kanisa fulani kwa muda fulani. Umeelewa? Au huduma fulani kwa muda mpaka utakapokamilika ndio uondoke. Usiondoke kwa kuwa mmekorofishana humo kwenye hiyo huduma. Nimesemaje? Nimekosana na mama mchungaji, hivyo hiyo huduma nimeiacha. Umekwisha. Kwa sababu Mungu hutenga muda wa kukaa hapo hapo.
Amina. Amina.
Eti umenielewa? Amina. Umenielewa eti? Wewe umenielewa? Yaani unasikiaje? Vurugu imeanza kwenye huduma. Ding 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 ding. Alafu kumbe muda wako wa kutengenezwa hapo haujaisha.
Amina.
Anataka akusaidie namna ya kuhandle watu wenye vichwa vigumu.
Amen. Amina.
Ukaamua kwa mara ya kwanza, shut.
Amen.
Mimi nimeenda.
Amen.
Umeondoka haujapata hekima na maarifa.
Amina.
Unadumu hapo kwanza akufundishe maarifa, alafu muda ukiisha anakuambia sasa ondoka kwenye huduma ya toba na urejeshwe.
Amina.
Wengi huondoka kwa sababu huenda ameonywa au anataka kurekebishwa au msimamo ni mkali au tu ameona utakatifu. Hapana, kumbe hujakamilishwa bado.
Amina.
Lazima ukae pale pale mpaka utakapofikishwa kiwango kinachohitajika. Hata malezi ya kiroho yako vile vile. Kawaida tu. Mungu anataka ukae kwenye malezi mpaka muda fulani. Ukifika muda fulani unakuwa uko huru sasa. Nenda kafanya unachotaka kufanya. Kwa sababu ya jambo hili. Watu wengi hawajui hivi vitu. Na ukiondoka katika mazingira maalum ayaruhusu Mungu, unakoenda hakuna mazingira ya kwako, yana mazingira ya watu wengine.
Amina.
Nimerudia. Pastor Jessica, umeelewa hiyo? Yaani kuna mahali unaweza ukataka kwenda, anakuambia hapo sipo nilipokukabidhi.
Amina. Amina.
Na matengenezo yako hutayapata huko unakoenda. Rudi.
Amen.
Sawa? Ukisharudi unakutana na kitu ambacho ni sahihi kwa ajili yako. Ni kwa sababu huwa anabana mpaka mazingira ya kwenda. Katika muda wa maandalizi huwezi kwenda kila mahali. Mimi kuna wakati Mungu hakuniruhusu kuondoka kanisa nilikuwa naabudu la kwanza kwa muda. Lakini ulipofika muda wa kunifundisha kukabiliana na roho za Yezebel, hii kanisa, mwanguko wa kanisa, alianza kunituma katika makanisa yaliyovurugika. Yamevurugika kabisa kabisa. Amepeleka ujumbe, hili limezindikwa, hili limefanywa hiki, napeleka ujumbe, unapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho haijatokea. Na alikuwa ananifundisha namna ya kukabili madhabahu za giza kwa kipindi hicho. Muda ulipofika alinipa uhuru, sasa naweza kuhubiri popote na kanisa lolote sasa, kwa sababu ya mfumo aliotengeneza wakati wa maandalizi.
Amina.
Hivyo uangalie, kuna wakati maalum katika mazingira maalum.
Amina.
Usije ukakimbia kwa sababu unataka kuwahi safarini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwa ishara ya mkono nione kama mmenielewa. Nione kama mmenielewa.
Amen.
Haleluya. Paulo akapigwa na mwanga akitoka akaenda Dameski, sio? Alikuwa anatoka kwenda kuwatesa watakatifu. Akapigwa na mwanga akaanguka chini, akawa kipofu. Na akamsikia Kristo live. Unajua kumsikia Kristo moja kwa moja?
Amina.
Eh?
Amen.
Hivi kutoka hapa nguvu zake si unazielewa?
Amen.
Yaani unasikia tractor inalima shamba la mawe. Unasikia kama powerhouse wanasema generator kama inavyonguruma inawasha vyombo. Unasikia kama unaweza kuwasha nchi nzima.
Amen.
Lakini pamoja na hayo akaambiwa, chonde chonde uliyoyasikia na kuyafahamu, ondoka kwanza, nenda kwa nyumba ya fulani. Utakutana na mtu fulani huko atakuombea. Naye baada ya hapo utakuwa huru kuifanya kazi hii. Manake upako unao, lakini kuna mahali utapita. My Jesus, my Jesus.
Amina. Amina.
Nguvu unazo, lakini kuna mahali unakwenda kupita ili uthibitishwe.
Amen.
Alafu uenda unakwenda.
Amina.
Hapo aenda akaombewa, wanasema vitu kama magamba ikatoka kwenye macho yake mpaka ikaanguka. Lakini hata hivyo macho yake hayakuwa mazuri kama ya kwangu, yalibaki kama yamekaa yamechomoka chomoka hivi. Yamekaa kama hayaeleweki vile. Ndio Paulo alivyokuwa. Alafu miguu ilikuwa kama ya mabakuli. Ile cricket ilikuwa imekaa hivi. Miguu ya Paulo ilikuwa imekaa hivi. Yaani ilikuwa ndivyo alivyokuwa Paulo. Alafu macho yalikuwa yana makengeza wanasema.
Yalikuwa hayakai kama ya kwako yalivyo. Kwa hivyo akaombewa yakaanguka, alafu akakaa siku tatu akamaliza, alafu akaanza. Na alianza kushuhudia kwa nguvu, kwa ugumu sana mpaka alipokubaliwa na mitume. Nini maana yake? Ulikuwa ni muda wa matengenezo katika maisha ya Paulo.
Amen.
Sasa watu wengi hawajui kuna mazingira maalum, na ndio maana unaweza ukataka kwenda mahali, unaambiwa na watumishi wa Mungu usiondoke kwenda mahali fulani, baki hapa hapa.
Amen.
Wewe unadhani wanakucontrol, kumbe hawakucontrol. Wanachokuambia ni sahihi. Ni kwa sababu Mungu ana majira yake katika maisha ya mtu.
Amina.
Amen.
Amina.
Tunaelewana kweli? Pastor Zakaria, wewe ulijua utakuwa kwenye huduma kama hii? Ulijua kuna wakati maalum alitengeneza kwenye maisha yako. Na huenda hakukufunulia, ila leo unaona kwa macho yako.
Amina.
Alikwambia nenda ukae. Tena utakaa kwenye huduma hii kwa muda wa kutosha. Na yawezekana ni muda wote. Kuna huduma zingine unakaa muda wote. Kama ni malezi ya kiroho kamili, utakaa muda wote, huwezi kuondoka. Lakini kama ni bandia utaondoka kwa sababu sio halisia. Tumeelewana kweli? Na hata hivyo katika safari ya kimungu, kama ametaka ukae kanisa fulani mpaka utengenezwe ili ufikie huduma kiasi fulani, atakusababisha ukae hapo. Hata mawimbi yakipita hilo kanisa, hata watu wakihama wote unabaki wewe unaomba. Hapo hawezi kusema amen. Maana anasema unasemaje eti nibaki kama watu wameondoka?
Amina.
Kama anakufundisha kuwa muombaji mzuri, anakuambia watu wameenda, baki uombe mpaka kanisa lianze.
Amina.
Unasemaje? Unakwenda ibada peke yako. Mbona msemi amen? Nimewakwaza nini?
Hapana.
Eh? Unakwenda kuomba peke yako, watu hawaji kanisani.
Amina.
Anakuambia nakufundisha kuomba, kulibeba taifa.
Amina.
Na mimi nilikwambia nilianzia huko, watu hawaji kuomba, ninaomba mimi. Na nilikuwa nakaa muda.
Amina.
Kanisa la kwanza nilipopelekwa baada ya kumaliza form 4, nimekaa mwaka mmoja na nusu. Nilipotoka hapo nikaingia chuoni. Na kule chuoni sikuenda kila kanisa tu, kuna mahali nilipelekwa.
Amina.
Kanisa limekaa vibaya, nikaanza na hapo, nikaanza kuliamsha mpaka nikaamka, nikatolewa tena.
Amen.
Nikatoka hapo nikapelekwa kwingine. Yani mpaka natoka kumaliza kupeleka ujumbe huu, nilikuwa kuna mahali nimepita. Sasa na mazingira yalikuwa na muda wake. Kwa hivyo anasema wazi kwamba katika muda wa matengenezo kuna muda wake unakuwepo wa kukaa katika mazingira fulani. Ukikimbia kabla ya muda, maana yake unakwenda ukiwa mbovu.
Amina.
Haya.
Amina.
Ukifika huko wakuu wa anga wanakupiga tu kofi moja, unazimia. Kwa sababu umekotoroka darasa.
Amina.
Wangapi mnataka niendelee kuhubiri kidogo tu, kidogo tu? Mnaotaka nihubiri sana. Kwa hivyo ukitoroka darasa Ema, umesikia? Unapigwa huko unakoenda, maana neema yako haiko unakoenda, na hautapata mtu akusaidia kwa sababu huko Mungu hajaweka mtu pia, kwa sababu katika maisha anaweka watu.
Amen.
Hata ninyi mko hapa kwa sababu alijua mtakuwa hapa, japo hamkufunuliwa.
Amina.
Si ndio? Alijua siku moja mtapita kituo kinaitwa Sinai Pentecostal Usagara, alafu mtarudi mlikotoka. Alijua mtapita hapa. Kwa hivyo mko hapa si kwa sababu ya ajali. Muda Mungu aliutengeneza.
Amen.
Ninyi hamwezi kuamini.
Amina.
Pastor mwenyewe alikuja hapa, sawa? Na tutakuwa naye hapa kisema na wachungaji. Yeye akasema watu wanakwenda mjini lakini wa kwake waje hapa. Nini maana yake? Waje hapa wasaidiwe, maana Mungu ametaka wawe kwenye kituo hiki. Sasa muda huu mkifikiri kwamba mmekuja kutembea, ni kazi kwenu. Ni kazi kwenu, matengenezo yanakuwa hivyo, yana muda wake.
Amen.
Kanisa unalidharau. Sasa hili kanisa hata hakuna bati, hakuna chochote, hakuna vyombo makubwa, hakuna. Sasa nitakaa huko kabisa niombe huko. Huko kabisa. Yesu yuko huko au umehama? Unawaza mara mbili hujaanza kuomba.
Amina.
Yuko au umehama? Sema anaweza kuwepo au amehama. Unawaza hata unaanza kuomba kusema Baba kwa jina la Yesu, unaangalia tena hivi atakuja au yaani unawaza hili kanisa ameniweka hapa ili iweje? Kumbe ni mazingira tu anakuruhusu ukae hapa. Alafu muda ukihitimishwa atakwambia Pastor Zakaria, nimekuandalia ukumbi mwingine huo watu hao.
Amen.
Na usishangae anakabidhi mtu mwingine pale alafu na wewe. Kumbe alikuandalia mazingira mengine baada ya kazi hii.
Amina.
Usifikiri Mungu anatania, ana muda maalum katika majira maalum.
Amina. Amen.
Niendelee?
Amina.
Mungu, nimesema kwamba muda maalum au wa kutosha ili ahitimu kiwango cha maombi kinachohitajika kutumika kusudi la Mungu katika ulimwengu wa roho. Kuna kiwango cha maombi pia katika ulimwengu wa roho kinachokusudiwa ili mtu aweze kuhimili kufanya huduma fulani. Mfano, Eliya Mtishbi Alikuwa mwana maombi mpaka akipiga magoti anaangalia alikotoka.
Amen.
Nisikilize vizuri. Yaani akipiga magoti hapa, hii mgongo ulishakunjwa kama V. Anapiga magoti anaangalia alikotoka. Anaomba. Na ndio maana kabla ya mvua kunyesha alipanda mlimani. Alikuwa mwana maombi yule. Na maombi ya aina ya Elia alikuwa anaweza kuita moto kutoka mbinguni, physical moto unauona kwa macho, sio wa roho. Siku hizi wa roho kwamba unashuka hauoni kwa macho. Wakati wa Elia ulikuwa unashuka live.
Amina. Amen.
Alafu unachoma watu 50 kwa wakati mmoja. Mtu wa aina hiyo alikuwa na kiwango fulani cha maombi ambayo sio haya tunayoomba siku hizi. Alikuwa na kiwango cha maombi. Kwa hivyo kila mtu kwa huduma aliyoitiwa na kiwango anachotakiwa kutumika, kuna kiwango cha maombi kinajazwa ili afikie ngazi ya huduma hiyo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo akikuita hata kama ni wito mkubwa lakini hujafikia, anakubana, unaingia kwenye maombi mpaka utakapofika kiwango cha maombi yanayoweza kuhimili huduma kama hiyo.
Amen.
Marehemu Reinhard Bonnke akasema hivi, Mungu alipomwambia aje Afrika kuhubiri Afrika nzima watu watubu na kuokoka, yeye alihubiri kuokoka sana, damu ya Yesu na wokovu. Sasa anasema alipoambiwa hivyo, ghafla Mungu akamwambia, na huko Afrika shetani atakuwinda wewe tu. Ina maana ataacha wahubiri wengine, atakutafuta wewe. Ukiambia wewe unajiongeza, si ndio?
Amen.
Ukishasikia hivyo unafanya nini? Unajua Kitanzania, unaongeza. Alipojiongeza akatengeneza mtindo wa maombi. Wana maombi wengi. Mkutano wake mmoja ulikuwa na zaidi ya wana maombi 600. Wakati chini ya madhabahu, ile madhabahu wanatengeneza ya kuhubiria ile, kule chini wanalala watu wanaomba.
Amen. Amen.
Siku 40 kabla ya mkutano, au hujasema amen? Siku 40 kabla ya mkutano kufanyika, wanatangulia watu kwenye nini? Kwenye maombi, na wanalala kule, na anawahudumia, wanapewa asali jioni na uji mzuri laini kutengeneza koo.
Amen.
Ndicho alikuwa anafanyiwa. Na Mungu akamwambia wahudumia wana maombi kwa sababu ndio huduma yako iliko. Wewe una upako lakini hutoweza hii kazi.
Amen.
Watakao kusaidia na hao wana maombi. Na ndio maana shetani akitaka kumaliza huduma anaondoa wana maombi, wanaingiwa na maneno. Wanaacha kukuombea, wanaanza kupigwa. Ni kwa sababu anawaka watu kwa sababu wakuombee uwe imara. Kwa hivyo Reinhard Bonnke akasimamia wana maombi sana, na huduma yake ikasimama mpaka alipoondoka, akamkabidhi kijana wake Daniel Kolenda, na yeye anaendeleza kitu hicho hicho mpaka leo. Na miujiza inafanana vile vile, hakuna kitu ambacho kimebadilika. Ni kwa sababu moja tu, alizingatia maagizo ya Mungu jangwani, maagizo ya kuomba sana na kuhimili kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Akija kwenye mkutano akisema tu viwete watembee sasa, wanaanza kuondoka wenyewe, hawekei mtu mkono. Akisema tu viziwi wasikie, wanaanza kusikia. Akisema tu ambao mmekuja hapa na dawa za waganga, wanakimbia wote, wanatupa hapo, wanaanza kuchoma. Haikuwa rahisi mpaka kuhimili nguvu katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu usioonekana ndio huduma iliko. Katika mwili hakuna huduma.
Amina.
Kwenye ulimwengu wa roho ndio kuna nini? Kuna huduma ya mtu halisi. Ule ulimwengu usioonekana, ukisha uhimili, ukishashinda kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili ni kitu kidogo sana. Maana roho yangu i radhi, ila mwili ni dhaifu. Umeelewa? Kwa hivyo akisaidiwa kwenye maombi. Yes. Wangapi mtaomba watu wa Mungu? Wangapi mtaomba kuishi maisha ya maombi? Mtaamua kuishi maisha ya maombi. Haya mambo ndivyo yalivyo. Msidanganywe. Unaweza ukafanikiwa kupata mali, fedha, magari kwenye huduma, lakini katika ulimwengu usioonekana ulishafutwa. Haupo. Na nina mashaka na mbingu yako pia, sababu kuna vitu vinaweza vikakushinda. Usidanganywe ukahama ulimwengu wa roho ukaja mwilini.
Amen.
Omba sana, tafuta uso wa Mungu, kwa sababu kuna mazingira ya kuhimili. Kuna namna mtu anatakiwa aombe ili aweze kusimama na kuweza kupambana katika ulimwengu usioonekana.
Amen.
Haleluya. Akasema aina hii haitoki ila kwa hivyo, na maana ukila ugali huwezi kutoa ile pepo mpaka ufunge ili ulitoe.
Amina. Amen.
Na si kama ni pepo la blue, ni lile lile tu pepo, ila nguvu yake ndio hawezi kutoa kwa maombi ya ugali.
Amen.
Ukishakula tu ukashiba, usiende kutoa ile pepo, linakuingia wewe.
Amina.
Mbona hamjasema hapo amen? Yaani wewe unaenda kulitoa, linahama alafu linaingia roho.
Amen.
Wewe unaanza kuvua nguo, unaanza kuchuna nywele, unazitoa. Nini? Pastor anatoa nywele mwenyewe.
Anajisuka mwenyewe, anatembea barabarani, anafanya hivi, anasema nini pastor, limemuingia. Ilikuwa kwa nani ile binti? Kwa nini? Alienda amekula ugali. Kwa hivyo kuna namna lazima.